بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. كتاب الحج، chimo katika mlango wa hija, katika chuo cha Al-Risalatul Jamia والتذكرة النافعة. Na kuhada amma alhajju, amma ibada ya hija, fahuwa khamisu arkani lislami, fahuwa yo khamisu ndatano arkani lislami, nguzo tano. Shtakhpita tu mlango mzima wetu mashtakhshereha inshallah taala. Wa huwa nayo yo ibada ya hija fardhun, ni fardhi ala kulli muslimin, ila kulli muntu islamu, mukallafin, muntu balighi aqili, hurrin, mnungana. Wakadha alumratu, na hukmu ni jisyo ni fardhi. Alumratu kendwa umra, fi lumri maratan, katika umri mara moja nayo ni fardhi muntu kenda umra, bisharti listitaati, ka sharti ya muntu kuwa na uwezo, mujitu man istataa ile sabila. Isa tena na Mtume saa sallam, wahiya an yamlika, kuondoka kumilka, yo istitaa niniyo ni kumilka ma yahtaju, yayetakihtajo ilaihi fi safarihi, katika safari yaye takhtahajo, ila lhaji, kaye kendra hija, dhihaban, kendra ke nawe tikiti nawe chakuja nawe isma takhtajo, wa iyaban, na kuruda ke, zote kwa nazo bila kulomba. Wanafakata, na chakuja lazima kuwa nacho. Man talzamuhu, muntu humlazimoye, nafakatuhu, kumlisha lazima nawe na kuwaletea chakuja, ila rujuihi, mpaka ye kuruda kwa wanaochakuja, bili zao, tala yao, mai yao, zintu zao, bila kuburusho wala kudibika. Wa a'malu lhaji, na amali za hija, thalathatu ashyaa, ni zintu zitatu. Hadire arkanun, ziko zimoi ni nguzo, wa wajibatun, na ziko zimoi ni wajibu, wa sunanun, na ziko zimoi ni sunna. Hija ni zintu zitatu: nguzo, wajibu na sunna. Isa takichereza shekhi kila moi. Fal arkanu, izija arkani nguzo, khamsatun, ni tano. Alihramu, kuondoka khtira ihramu, nia maanaye, wa huwa nayo niyatu dukhuli, ni nia kwaye na kiingira. Yo maana ihramu so miguo, ni maana kwaye ikhtira nia ya kwaye na kiingira fi lhaji, katika ibada ya hija, wal umrati, ama ibada ya umra. Wa yustahabu, upendoa, an yaqula, kuhada, maa dhalika, pamoja iyo mudaye nakhtironia, nawaitu lhajja au lumrata, koda nawaitu lhajja wa ahramtu bihi lillahi taala, au lumrata wa ahramtu bihi lillahi taala, tile ihramu ningi katika ihramu bihi ka ibada iya mafanyo lillahi taala, ka ajili ya mujitu subhanahu wa taala, sifanyiza mtu mwingine. Wala yasihu lihramu, wala haisihi muntu ikhtirania yaye kwa kufanya ibada ya hija bilhaji ka hija, illa fi ashhurihi, illa katika miezie ukhadiri tumda sulo kenda hija. Wa hiya nayo hanzalini Shawalu wa musi hanzo Ramadhani chimara miezi wa hija zingine, wa Dhulqa'dati, na miezi wa pili, wa ashru Dhulhijjati, na siku 10 za kanda za Dhulhijja. Hizo ndizo ni siku 70, hizo ndizo siku za hija. Wa akhiruha, akhiri ya siku za hija, tuluu fajri, kulawa fijiri, lailati nahri, masku ya lailatu nahri, masku ya idi ayo tarikhi 10 hadire ichilawa fijirie, basi habari za wakati wa hija umalize kikhsata hiko tena Arafa. Wa baqi larkani, na ni ihramu kodhelelo. Wa baqi larkani, na nguzo zisero. Alwuqufu ni kuondoka kusimama muntu biarafata, kuondoka kusimama Arafa tarikhi 9 ya Dhulhijja. Wa tawafu lifadhati, na kufanya tawafu mara saba Kaabani, nayo ni tawafu lifadha, vilowa tawafu ya rukni ya nguzo chizafanya hija ya isihi. Wasayi, na kenda sayi Safa na Marwa apo kenda, nayo ni karka nguzo za hija. Walhalqu, na kumora chita gawabli.
Au taksiru, ama kupunguza kawake bana wabli kupunguza shadara mashungi nao ni karka nguzo za hija. Isa tena na kuhada wa arkanu lumrati, na nguzo za umra nazo hiya arkanu lhaji, ni sawa sawa na nguzo za hija. Hiya zo arkanu lhaji ni kama nguzo za hija, illa alwuqufa, illa kuondoka kusimama Arafati, falaisa minha tayimo. Maana hapa sulo ihramu, chimaliza tawafu, chimaliza sa'i, chimaliza kumora katika umra. Iyo hija kabiliko ni alwuqufu biarafa, kusimama Arafa waziwele ntano. Wayajibu litawafi, ni wajibu muntu mudaye na kuondoko na kufanyo tawafu yo Kaabani mara saba. Satru laurati, kwistira aura ye muke mubli dafiniko nguo apa idukuye tinike isiwe wazi. Mubli ni baina surati warukbati, shidukuni mpaka magonjoni. Muke ni marungoi mazimai illa sikono izi ziwili na uso, zingine ni aura. Wataharatu, na kukuwa na utahara min alhadathaini, hadathi nkulu na chihaba. Wa min anajasati, na kuwaye na utahara na nijisi sionguoye amo malai na kuiji kwa na nijisi. Wa an yakuna, ni sharti ya tawafu ni kwayo kuwa sab'a tawafatin, ni tawafu mara saba na kumero katika Alkaaba. Fil masjidi, nanko inawe ndani ya misikiti simere ndirani. Walbeitu an yasarihi, mudawe na kumero Kaaba inawakuka kusotoko mera jisi mera simere jisi kwa Kaaba iko kakubli. Wa huwa kharijun anhu, naye haliye ukondilani siwamo ndani ya Kaaba, amo iyo Hijru Ismaili apo asharwadhan apo akhfanya apo ndanike, iyo takuwa haisihi. Wayajibu, nanko ni wajibu an yakuna sa'yu sab'an, iyo sa'i kenda, iyo kenda kuruda kenda kuruda, iyo inawe mara saba. Wa ba'da tawafi, nanko inawe baadi ya kwaifanyize tawafu mbele iyo sa'i. Wa an yabdaa bisafa, na anze Safa apa. Wa yakhtima bilmarwati, namalize ya akhiri nawe ni Marwa oko mara ya saba. Hizo eleze nguzo. Wa wajibatu alhaji, na keleza wajibu za hija. Nayo na kuhada ni alihramu min almiqati, tirania katika miqati za Mtume sallallahu alaihi wasallam ishiro takriban tano, spite miqati hapo spite tukupanda mazi. Walmabitu na bimuzdalifata, kuondoka kulala Muzdalifa nayo ni katika wajibu za hija. Lailatan nahri, katika masku ya Idi ayo baadi ya nisfu leili kwawe na kulala hapo, hata kabla sala fijiri, hapo sala fijiri chisala fijiri kwawe na kivukile, ndio sunna. Walmabitu, na kulala katika wajibu kulala layali tashriqi, siku ya ziskita, bimina, kulala Mina tarikhi 11, 12, 13 hiyo Dhulhijja. Waramyu, na kuondoka kulatila zijiwe. Wa tawafu lwadai, na kuondoka kufanya tawafu ije ya tawafu lwadai, ya tawafu ya akhiri yawe na kipo waradel Kaaba kivukilo kinu. Wa amma sunanu, Sheikh cheleze nguzo cheleze na wajibati isa nakeleza sunna na kwa hada sunna zazo. Fakullu ma siwa al-arkani, ni kila shokwa nguzo, walwajibati, na zije wajibu. Faman taraka ruknan, muntu takuondoko takula tonguzo ya hijja, lam yasihha hajjuhu, hijja yaisihi chwawe lasile moi katika zije nguzo zilizokurila, kama lasile tawafu ifadati, lasile sa'i, ihramu hiyo nia hiyo, lasilo kumora maktin zote hizo hijja ama kusimama Arafati lasilo hijja yasihi illa kufanya chintu hicho na Arafati na wakati khasa tu. Wala yahillu, wala halawi min ihramihi, karka ihramuye, hatta yatiya bihi, mpaka nafanye hiyo nguzo hiyo. Ulawe takuwa katika ihramu tu, na mtu katika ihramu ziko zintu ni haramu kufanya, itakuwa ni haramu tu ka kufanya mpaka kwafanyize hiyo nguzo. Wala yajburuhu, wala hairungi damun mazi, wala ghairihi, wala chintu chingine. Maana chilata wajibu hulungo kamazi na hija usiha, chilata sunna haidibi chintu, lakini chilata jawabu ya nguzo arkani lazima kiifanya chiza hijayo haisihi.
Wa thalathatu min alarkani, na tatu karka nguzo, la tafutuhu, hazimfuti, haafishoi, maana ye lazima kuondoka kisfanya, madama hayyan, madama yini hayi lazima kisfanya. Wahiya nazo atawafu, kuondoka kufanya tawafu ifadha, hiyo ni lazima. Wasayu, na kenda sa'i baina Safa wal Marwa, hiyo nao ni lazima. Walhalqu, na kuondoka kumora ama kupunguza. Waman taraka shay'an, na shekhe na kuhada na muntu takuondoka takulato chintu min alwajibati, katika zintu za wajibu za sichadhukurilo, saha hajjuhu, hijjayu siha, walazimahu damun, lakini humlazima mazi. Kama muntu pisire miqati mpisire tanakhadira kuruda takineza amaliyo, lakini takupanda mazi. Kama muntu takuondoka kulala Muzdalifa itampanda mazi, takuondoka ntakulala Amina, hizo ziadila hizo zote kutakulatila zijiwe itampanda mazi na hijja ye huwa isihire. Wa alayhi ithmun, lakini iluke ni madhambi in lam yu'dhar, chiwaye takuwa nao udhri, lasile tu jisi bila udhri tapata madhambi. Waman taraka shay'an min as-sunani, waman na muntu taraka takulato shay'an chintu min as-sunani, katika sunna za hija, fala shay'a alayhi, impandi chintu. Walakin tafutuhu alfadilatu, lakini tafutuhu mfuta wazimlasile alfadilatu, fadla thawabu ningi zimlasiro. Wayahrumu satru rasi rajuli, wayahrumu ni haramu satru kuondoka kufinika rasi rajuli, chita cha mubli kuondoka kuvaa kofia, kuvala chintu, kuvala amama nini ni haramu. Wa wajhi almar'ati, na ni haramu muke kufinika usowe kasa watu wingi hapo sende muntu kaibahanoa na hikma mujitu na sababu ye. Almuhrimaini, awajamu katika ihramu mubli sifinike chitache wala mubli muke sifinike usowe, au baadhihima, ama tafinika nusu ye haikhirowi kuvala kofia jisi haikhirowi zote, ama kufinika usu jisi. Wa izalatu dhufri, na chintu ashkhirowi ni haramu karkawe umu karka ihramu ni kuondoka khtinda adhufri manyala, washari kuondoka khtinda mashungi, kumora kupunguza mashungi ni haramu. Waduhnu sha'ri rasi, kuondoka khpaka mashungi ya chita mafta, walihyati na ndevu khpaka mafta nayo ni haramu karka hali yawe karka ihramu nisikuwa bumoi tuzo. Watatayubu nakhpaka miskhi maudi miskhi jamii albadani marungu mazima yukhirilo paka. Wayahrumu na ni haramu aqdu nikahi, kufunga nikaha, kurora, kuroza, kumera muke, zote hizo ni haramu. Waljimau, nawe mukatika ihramu kulala na mukeo ni haramu. Wa muqaddimatuhu, izije muqaddimatul jimai, kumdara, kumshika, kumbusa, kufanya hizo zote ni haramu. Wa itlafu, ikhtilfisha kulli hayawanin, kila hayawani bariyin, hayawani wantiso wa madurini wa tabara shikansia idibi chintu, wahshiyin, chi hayawani shiko wake maana suluhira akhiri kama ero kama ndiva usulu akhiri maana maakulin hujowa. Walmar'atu namuke katika ahkamu izi karrajuli, naye ni kama mubli fil muharramati, katika jisa izi zintu za haramu naye zote ni jisio shitakuwa kieleza inshallah taala. Isa inshallah taala chilawe chingire ndani chirangale biidhnillahi alkarim chipate tambura na kuhada. Wa amma alhajju, chimo katika mnango wa hija, chirangalile mnango wa sala alhamdulillah, chirangalile mnango wa somo, chirangalile mnango wa zaka, isa chimo mnango wa hija. Na kuhada alhajju, ama hija nayo nini? Qasdu baitillahi alharami, kusudi alkaaba, mtu kwa anakenda liadai nusuki alibadati, kwa anakenda na kufanya ibada ya mujitu, kufanyilizo fardhi ibada ya hija. Walhajju walumratu, hija bana umra na kuhada ni fardhi shekhi, na kuhada ni fardhi katika umri mara moi fi sanat. Walumratu furida, fanyiza fardhi nazo fi sanati sadisati min alhijrati, makawa sita katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqila sanat tasiati maka wakendra Sifanyiza hija na umra sifanyiza fardhi. Fahuwa yo hija ibada ya hija khamisu arkani lislami, ni nguzo ya tano katika nguzo za Islamu. Na kabiluwa nanko wanazuoni hada ni fadhila ni zaidi kolko zaka kasa zaka ni mali tunakhtomoro iyi ni mali na marungo ye nakhpandra misafari na kendra nakufanya tawafu nakufanya sa'i na kenda Amina na kulala oko Arafati Muzdalifa na kukaruhu kenda Madina zote hizi maana ya bumo ni nzito. Wa huwa fardun, nayo yo ni fardhi. Yo hija ni fardhi, muntu chabu ya fardhi zafanya pata madhambi. Ala kulli muslimin, ila kila muntu islamu kafira impandi, mukallafin muntu balighi aqili, maana chihaba impandi tasa hata shfanya lazima chibaligha tafanya tena. Aqilin junire impandi muntu ila nazo aqili, hurrin muntu hurri, wa kadha alumratu kadha lamna iyo umra fi lumri nayo karka umri maratan mara moja nayo ni fardhi bisharti listitaati, sharti kupatikana istitaa. Istitaa na khambira niniyo ni nguo zawe kuvala, ni chakuja chawe kuja, zombozo gharama zo, tikiti zawe kendera, tikiti zawe kurudira, zote kila chintu, yo hoteli yawe takuinsho kila mahala chiza mtahaja muntu anaweza kulomba. Istitaa ni ndila kwayoko iko amani muke kwaye na mahramuwe, hizo zote ni istitaa. Wahia an yamlika kwaye muntu na kumilika ma yahtaju ilayhi, yaita kihtajo fi safarihi, katika safariye yaita ktahajo ila alhaji, mpaka istampeleko hija, tikiti ze gharama ze zote, dhihaban kendake wa iyaban na kurudake. Wa nafaqata man talzamuhu, na ni lazima istitaa kwa aina cha kuja cha uje muntu mlazimuye nafaqatuhu kumrisha ila rujui mpaka ikuruda kwa hiyo nao nafaka. Wa a'malu lhaji, na amali za hija na kuhada thalathatu ashyaa, ni zintu lamna tatu. Hija fanyo zintu lamna tatu, ziko zimoyo fanyowa ni arkani, ni nguzo. Nazo na kuhada izije nguzo ni muntu lazima kufanya chiza kufanya hairungiki kamazi wala hija waisihi. Ya pili na kuhada wa wajibatun, ziko zingine za manyiza ni wajibati, na hizi zote Mtume sallallahu alaihi wasallam jubarshizo hizi ni wajibati, nazo zije za wajibu muntu lazima kuondoka kufanya chiza kufanya hija yusiha, lakini lazima itapanda mazi. Ya tatu lamna tatu amali za hija ni sunan, ni sunna shfanya tapata thawabu chilata hapati iqabu wala tana ikhtindamazi wala isma chitu. Isa kicheleza fal arkanu khamsatun, izjenguzo ni tano. Al ihramu, maana ihramu ni muntu kiingira kitirania ya ibada ya hija ma umra, chimaliza kuondoka kwaye owele tila zile manyara kabla ye safishize mapaye ntini kila chintu kama ina suwa na mashungi na tinde na pakia barafumo ze sula paka mafuta na ipakile chimaliza chivara nguoze na sale rakaa mbili za ihramu vete nguoze nelpe mubli tini na ilu hizo nguo mbili finishe aura isa sura muke khadr kivela yai na kisulo chimaliza ikhtirania na takishereza lamna utuloania na kwada wa huwa nayo niyatu dukhuli ihram maana ni nia kiingira fi alhajj katika ibada ya hija wal umrati ma ibada ya umra. Wa yustahabbu upendoa ni mustahabu an yaqula kwa hada maa dhalika pamoja hiyo nawaitu alhajja kwa min tirenia kufanya hija, ama nawaitu alumrata kwa min tirenia alhajja au alumrata wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, tire ihramu fanyizo bihi ka hiyo lillahi ta'ala ka ajili ya mujid subhanahu wa ta'ala nakhfanyo nawaitu alhajja walumrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala, تقدر kwa tire hija na umra tirenia mbili zebak ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Wala yasihu alihramu, wala haisihi ihramu bilhaji illa fi ashhurihi, illa katika miezi haisihi hija wala umra. Hija umra wakati wote qadra fanyoa hija isihi illa katika miezi. Wa hadha almiqatu alzamaniyu lilhajj, miqati kwa namna mbili, miqat makani ni mahala fulani khasa, na miqat zamani waktiwe khasa. Kisa waktiwe kasa mujitu adile alhajju ashhurun ma'lumat, Hijja ni hufanyowa katika mezi yanaiwowa nawo ni impi Shekh kwa hiya Shawwal, ni mezi wa Shawwal wa musi wa Dhulqa'dati, na mezi wa wapili wa ashru Dhilhijjati, na siku 10 za kanda za hijja. Wa akhiruha, akhiri tuluu fajri lailati nahri, akhiri siku za hijja ni mkulawa fijiri ya yaumu nahri, siku ya khtinda tarikhi 10 fijiri chilawa siku ya hija zimalize basi tena chimara na kuhada. Wa baqi larkani rudhkurile ihramu, rukuni ya kanda ni ihramu. Baqi larkani na khambila ni alwuqufu biarafata, kuondoka kusimama Arafa fi lyaumi tasi'i, katika siku ya kenda tarikhi kenda ya Dhulhijja. Wa yahsulu lwuqufu bihi walau naiman, takuwa pete yo wuqufu hata verhero tu, wa maran bihi, ama ingire pisetu kaapo pete. Wal afdalu lirrajuli mawqifu nabii sallallahu alaihi wasallam inda sakharat alkibari, sura kawabli ni kenda mala majabali mala Mtume sallallahu alaihi wasallam simemo asfala jabali rahmati, tini ya jabal rahma, so lazima panda ije ilu. Wataqifu nisau bihashiyati almawqifi jalisatin, wake nao ni kikalantila pindoni hapo, lakini nawe katika boda za Arafati. Watawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa alruknu al'azam fi alhajj, nguzo nkulu katika hija ni nguzo ya Arafa. Kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam di alhajju Arafa, man adraka Arafata, muntu takudirko Arafa tawe na wakati khadara qabla an yatlu alfajr, qabla fijiri kulawa, faqad adraka alhajja, au haqiqa dirshi hijja husulowani iwa ikomero shpindri baada zawali kendra na kudirkila masku apo iwa shpotela kwa ina kuondoka na kulekela kenda Muzdalifa. Kenda Muzdalifa magharibi ina mingile Arafati, lakini sisale hapo kenda Muzdalifa sala magharibi na ishai pata hapo kwa ina kuondoka na kulala katika Muzdalifa. Wa tawafu lifadhati, na kuondoka tawafu rukni vile tawafu ziko la mnane ntatu. Tawafu lifadha iko, tawafu alqudumi muda mtu ile mara kanda ama tawafu ya umra hiyo chimaliza tawafu lifadha, tawafu ya nguzo, tawafu lifadha na khambila nayo wakati wengilani lini bintisafi lailati nahri, masku ya tarikhi 10 nusu ya masku ishkomoa, basi muntu chila Muzdalifa sura ye kwa na kenda na kulatila zijiwe na kenda na kumora ama na kupunguza mashungi chimaliza na khtinda na kivukila karka ara apaji tawafu lifadha nafanyo chimaliza na khambila ni sura kwa wifanyize kabla zawali, kabla shpindi chimaliza kuruda shpindi mina salamina kalanta hapo. Hiyo ndio lamna inasulowa. Wasa'i na kenda Safa na Marwa hiyo mara saba, nayo ni muhimu kwa sababu Subhanahu wa ta'ala, inna safa wal marwata min sha'airillah, na Safa na Marwa ni majabali mawili, moi Safa moi Marwa. Hapa chanza hata shikoma hapa ni moi, chilawa hapa chiruda hapa ni mbili, chilawa hapa chenda hapa ni tatu. Tafanya jisio sendre kuruda kwa ni mara moi, ni makosa. Enda ni mara moi, ruda ni mara ya pili, enda ni mara ya tatu, ruda ni mara ya nne. Mara saba tu kenda kuruda kudanganyake ni mara saba. Kwa watu henda huruda sabata mara moja, henda huruda mara mbili, hiyo ni makosa. Tafanya mara 18 na unasula mara saba takukaruhu ni dibu na haisulowi. Na Mujib Subhanahu wa Ta'ala ndiye fanyize fardhi fanyoa hiyo sa'i, inna safa wal marwata min sha'airillah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam dile ni katika shiari za Mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ya ayuha nas is'u, fanyani sa'i fa inna sa'ya qad kutiba alaykum, hiyo kenda sa'i mfanyiriza fardhi yinu na Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Walhalqu au at-taqsiru, kumora. Mtume wa sallam arombelele dua wenye kumorazita wabli mara tatu rombelelo au taksiru mapunguza wabli punguza hapa bomo hapa bomo hapa bomo ama muke shika mashungi yote khtinda khadra chijara khadra isa tena. Wa arkanu al-umrati, nguzo za umra nazo hiya arkanu al-hajj, ni nguzo za hija, illa alwuqufa falaysa minha, yukhsimama Arafati tayimu muntu chenda umra takenda takhtira ihramu katika miqati takuvara nguo takenda salile Iyo rakaa za ihramu mbili takuvuka takfanya tawafu mara saba, taksala rakaa mbili makamu Ibrahimu hapo takuna mai ya Zamzamu, hizo zote ni sunna. Chimaliza takenda Safa na Marwa mara saba, chimaliza takhtinda malize hasa katika wantu hufanywa haji tamattu kumpanda mazi haji ziko na tatu. Haji tamattu takuondoka pia kufanya umra, chimaliza takulawa katika ihramu takifanya yawe khsulo tarikhi 8 muda kando amina hapo takingira tena ihramu tafanya ibada za hija ta tarikhi 13. Chimaliza haji ya pili ni qirani, nayo ni haji na umra kani ya moi. Chimaliza iko ifradi haji yo peke isa tamattu na qirani muntu mpanda mazi wa yanampandro khtinda mbuzi. Isa na kuhada hiya arkanu alhajj illa alwuquf falaysa minha yukhsimama Arafat haimo katika hija, katika umra. Hija ni lazima simama Arafati, katika umra ndio so lazima kwa inasimama. Wayajibu litawafi, ni wajibu kama mtu afanya tawafu hadire satru alaurati, kistira aura. Kistira aura mubli mudafi ni kuruhuye chiduku chiwe chiwazi. Aura ya mubli ni kama katika sala baina surati wa rukbati na mukeni marungo mazima ila uso na mikono miwili. Wataharatu lazima kuwa na tahara, mukisi wanao janaba wala hedhi, mublis wanao janaba wala si tahara min alhadathain alasghar wal akbar, siwe tuna udhu ni kama sala tuma sala dia tawafu ni kama sala illa tunkhir la kuja na kodha na nchikodha kodha jawabu za khairi. Wa min an-najasati nijisi kwa na tahara nijisi nguozo siziwe nijisi zawe kufanya tawafu, marungo yasiwe darle nijisi na mahalawe na kufanywa isiwe darla nijisi lo muma ape naziri ka hapo sifanye ka hapo ni kwawe na kuondoka takdir kifanya zatini chungu cha kanda cha pili mahalawe na sulu takdir kifanyiliza. Wa an yakuna sab'a tawfatin, inawe ni mara saba na kumero takanza hajarul aswadi takumera takuya hapo mara moi mara mbili mara saba takhfanyo mara tatu za kanda takfakata nashikoma mahala ruknul yamani hata hajarul aswadi hapo takwenda rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan qina adhaban nar. Zingine tamsalla mtume takisoma Qur'ani takulomba dua yawe nasulo isa tena na kuhada fil masjidi na kwa tawafu lazima zinawe ndani ya misikiti qadir kumerandirani kagari si walbaitu na mudawe na kufanya tawafu hiyo Kaaba an yasarihi na kusotoko si nende jisi Kaaba kwa kubli Kaaba ina kusoto sio Kaaba hiyo takhfanyo huwa kharijun anhu nai umo ntumo ndani ya Kaaba, ndani ya Kaaba fanyowi wala hapo mahala hijru Ismail mahala hiyo kama chijidari jisi chelpe hapo asili waliko ni Kaaba mudawi vundishiro isa mudawa kukiwaka wa khadira ila silahta hapo isa icho ni karka al-Kaaba mtu chimaliza tawafu zake ukadra kiingia hapo sala ni kama salilo ndani ya Kaaba. Wayajibu an yakuna sa'yu sab'an, ni wajibu sa'i nawe saba mara saba. Lo chwawe ni wele ni kama tawafu hii ni ya makumero ni ya tano maana ya sita ni ya tano. Sa'i ya mina kendo ni ya tano maana ya sita ni ya tano, ni ya tatu ama ni ya pili ni ya pili takhtala ntini. Wa baada tawafi na sa'i na baada ya kufanya tawafu, baada ya kufanya tawafu takenda sala rakaa mbili takine la mai chisula takpumuzika chisula takenda nyumbani kupumuzika chimaliza takurudi kufanya sa'i, so lazima kapapo. An yabdaa bisafa, anza Safa, anza jabali ya Safa hapo soma inna safa wal marwa min sha'airillah inaenda wayakhtima bil marwata na malize Marwa, anza Safa kenda hapa musi kula hapa kenda hapa mbili kula hapa kenda hapa tatu akhiri Marwa enda hapo tinda mashungi lawa ndirani tukwamalize. Wa wajibatu lhaji na wajibu za hijja alihramu min almiqati, muntu kutira ihramu karka izi miqati za Mtume sallallahu alaihi wasallam chiweke lelo nayo makarka wantu nakuyoka pande la Madina ni Dhul Hulaifa, wantu nakuyoka Shamu ka Misra ka Maghrib Aljuhfa wadoa, wantu nakuyoka pande za Yamani hadiri vilo ya Lamlam, wantu nakuyoka pande za Najdi Hijazi hizo zote qarni almanazil viloa, wantu kwa pande za Iraqi المشرق والعراق Dhati irqin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ziweshere zote muntu spite muntu kalpande ilo spite na wantu atakukandira iyo spite muntu mudayuranish kabla koma takambilowa kama pema muntu sulukwai valle kakake nubani ba ihramu salile tayarishize ruhe spite katika miqati jiza itakuwa na kupanda mazi. Walmabitu bimuzdalifa tananku katika wajibu za hija ni kulala Muzdalifa hapo min muntasafi leili tangu masku ishiwa shikoma nusu ya masku kwawe na kulala amona kuwako hapo tashkhadara lailata nahri masku ya Idi masku ya tarikhi 10 ayo kwawe na kulala tashkhadara kwawe na udhri kuondoka wake na udhri wana utakudararo kwawe na kuvuka. Walmabitu layali tashriqi na karka wajibati muntu chilata chiza tapando mazi ni kulala layali tashriqi masku ya ziskita ya tarikhi 11 12 13 hapo bimina mina waramyu na kuondoka kulatira zijiwe takuondoka takenda mbele la zile Muzdalifa ile na zijiwezo 70 saba za kandra iyo tangu siku ya kandra iyo yawe lazoka Muzdalifa iyo takizilatira katika iyo jabali ikulu Jamratul Aqabati al-Kubra vile iko sughra ya kati na kati ikulu diri takendo takulatira sabazo. Siku ya pili ya tarikhi 11 takulatira 21 hapa takanza sughra iyo chihaba saba kila chilatira zijiwe zile bahaba bismillah Allahu akbar bismillah Allahu akbar mara saba. Chua muntu ni mzere ni muke ntana khadira muntu ofete ni maridhi ukhadira makirishiza muntu yekena kulatela ruhi na kulatilila isiwe laki bila udhri. Waramyu isa na siku ya kanda 21 7 7 7 siku ya pili na kujisio siku ya tatu jisio chilatila basi takuwa malize. Wa tawafu alwadai na tawafu ya kipa waradi alkaaba nayo na kabiloni kwawe na kulawa lakini muntu chwaye na hedhi muke ni haramu kufanya tawafu basi afishiza mubli khadir kula tawafu alwadai ni wajibu chilata tambana mazi muke lakini afishiza chwaye mukarka nifasi amwa za uzere nayo takuwa afishiza. Wa amma sunan wa sunna fa kullu ma siwa al-arkani ni kila chintu shukwa rukni walwajibati na zawajibu zidhukurila chiwa stahimo katika rukni wala wajibu basi ni sunna. Faman taraka rukna mutakulato rukni chilata rukni lam yasiha hajjuhu hijja yasihi wala yahillu wala halawi katika ihramu takuwa katika ihramu tu min ihrami hatta yatiya bihi mpaka nafanye hairungiki kachintu mpaka nafanye. Wala yajburuhu wala hairungi damun mazi wala ghairi wala chintu. Wa thalathatun na zintu tatu min alarkani ni katika nguzo la tafutuhu hazimfute hazimishkili madama hayyan madama uko hayi mpanda tu lazima kufanya. Wa hiya nayo atawafu tawafu alifadha tawafu ya nguzo hiyo wasayu kenda sa'i baina safa almarwa mara saba walhalqu na kumora ama kupunguza mashungi. Waman taraka shay'an hadire sheikh murta kula tochintu min alwajibati katika wajibu hizo dhukurila anzere pise miqati tukuruda tukupanda mazi tukulala Muzdalifa tukupanda mazi tukulala Mina tukupanda mazi tukulatele zijiwe tukupanda mazi lakini hijayo takusiha saha haju wadire hijayo siha walazimahu damun hum lazima mazi wa alayhi ithmun lakini takpata madhambi chwa la jawabu ya wajibu in lam yu'dhar chwa takpoa udhri chwa udhri aidibi. Waman taraka shay'an murtakula chintu min as-sunani katika sunna fala shay'a alayhi ntana chintu iluke chilata sunna pate madhambi wala yakupande mazi walakin tafutuhu alfadilatu lakini fadlan kurunkuru na thawabu kurunkuru stakhulato. Wayahrumu ni haramu satru ra'si arrajuli chita mubligh finika kikofia kaamama ni haramu yomo katika ihramu. Wa wajhi almar'ati na mukek naye katika ihramu finika usowe ama kuvaa ninja ni haramu ama golofsi za mikononi kuvaa ni haramu. Almuhrimaini wamo katika ihramu au baadhihima ama kufinika baadhi hadire. Wa izalatu dhufri na kuondoka khtinda manyala washari na mashungi hata inawe habumoi wa dahnu sha'ri rasi kuondoka paka mashungi ya chita mafta ama ya ndevu walihiyati na ndevu na kuhada lakini Baqiyatul badani fala yahrumu, khpata marungo mazimai mafuta muntu owele mzimai marungo yo makavu paka mafuta idibi, lakini nrevu spake wala mashungi sondoke kwa inakpaka. Watatayubu, na kuondoka paka miskhi ni haramu nayo takuondoka paka mazi. Jamii albadani, marungo mazimai, marungo mazimai kuondoka paka ni haramu. Na hadire wa idha faala shay'an min dhalika, karka zidhukurila shtinda manyala shtinda mashungi mashungi male takuwa na apa bana ntini bana apa khasti ama tirenze manyala matatu ama zaidi ama ondoshere pashire mafuta chitani ama ndevuni ama pashe barafumo hadire muntu takuondoka tafanyo izi tafanyo ama ondoshe mshishe mukewe bashete naye mbusize ama ishikize maniyi amdan kakhasti aliman hali yuko ni haramu mukhtaran takulazimishoka ka ikhtiyari yake lazima hudamu au wote wapanda mazi khtinda mbuzi wa huwa naye an yukhayyara hambilo watalla baina wahidi min thalathati ashya'i moja katika zintu hizi tatu takadru tala khtinda shtinda nama hiyo takawanyirizo watu wa Maka mbuzi ama kufunga siku tatu zirashmenyo ama ijemo, ama kuondoka kulisha maskini sita, kila maskini mpashkunda zidu ziwili kwawe nampa maskini sita wa haramu wa Maka apo na kuwapo shimaliza na kuhada. Wayahrumu ni haramu aqdu nikahi, kufunga nikaha, kuroza ni haramu, kurolowa ni haramu, kumeramuke ni haramu, zote hizo dire. Wala yanaqidu, wala hilo haifungiki. Muntu khuloweze nikaha hiyo ntaiko chintu mloweze muntu we katika haramu nikaha hiyo ntaisiha ni batili. Dire Mtume sallam la yunkihu almuhrimu, muntu katika haramu hanikahishi, wala yunkahu, wala nikahishowiye, wala yakhtubu, wala hameri muke yimo katika haramu. Waljimau na zintu haramu kufanya ni kuondoka kulana mukewe muntu. Wa muqaddimatuhu na muqaddimatuhu na muqaddimatu ljimai hizo kistereha naye kumdara kumbusa nini kila chintu hizo zote. Wa itlafu kulli hayawani, ikhtilfisha kila hayawani bariyin zanti mbuzi, ero, ng'ombe, hayawani zanti za madurini zote hadire. Wahshiyin, wahshiyin maana kwa hada huwa ma la yumkinu akhdhuhu wa yumkini kuondoka shikowa illa bihilatin ila kaakhiri ero hizo kama hizo ya maakulin nawe hujoa. Walmar'atu namuke karrajuli ni kama mubli fi lmuharramati karka zintu zifanyiza haramu illa alinsirafu illa kivukila qabla tawafi lwadai, qabla tawafu lwadai ya akhiri iyo kakake muke chiwaye na hedhi khadar kilata bila mpandamazi mubli humpandamazi ama chiwaye muke na nifasi mazi ya nifasi humpandamazi iyo takuwa chimalize mnango wa hijja. Alhamdulillah chimalize mnango wa sala, chimalize mnango wa somo, mnango wa zaka, mnango wa hijja. Shina mnaomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala chigabali shkhadara chisero chachiwo Mwenyezi ashpa tawfiki inshallah taala yasikondoka kumaliza na inawe sadaqa jaria ya kamina wazelewa na kila shekhe andishiro inshallah na kila tamkomezo menziwe inshallah taala. Mujitu nampa ajri na thawabu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi zidna ilma wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.